Yes, bana, mambo vipi mwanamichezo? Taifa Stars baada ya kutolewa kwenye michuano ya AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast wanarejea tena na hatimaye ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC na mashindano mengine yanakwenda kuanza kutimua vumbi kwa mara nyingine tena. Azam Sports Federation Cup inakwenda kuanza takriban kuanzia Januari 30. Simba Sports Club wao watakuwa na mchezo siku ya Januari 31 dhidi ya Tembo FC, na timu zingine zimekwisha kupewa ratiba rasmi ya mashindano hayo ya Azam Sports Federation Cup, na ligi kuu pia itaanza soon. Hii leo Azam FC wakiwa kambini wametesti mitambo na Green Warriors. Azam FC wamesema timu yao leo Jumamosi imecheza mchezo wa kirafiki wa mazoezi dhidi ya Green Warriors na kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mabao ya Azam yamefungwa na Alassane Diao, Idinado Chilambo na Foba Zuberi. Zuberi Foba, kumbuka Zuberi Foba ni golikipa. Beki wao mpya Yeson alicheza mechi yake ya kwanza akiwa na uzi wa Azam FC tokea asajiliwe kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu. Azam FC wanaendelea kufanya vyema, waliishia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na ndio top scorer hadi hivi sasa. Wanarejea tena katika viwanja vya mazoezi kambini, mechi yao ya kwanza ya kirafiki wameibuka na ushindi wa mabao 4-0. Kumbuka Azam FC mechi itakayofuata ya kwanza ya ligi kuu ya pili itakuwa ni dhidi ya Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni atakayekuwa anatafuta alama tatu ambazo alipoteza katika ligi kuu ya Tanzania bara ili kuweza kupunguza gap lake na Young Africa ambao hadi hivi sasa kama watafanikiwa wote kucheza michezo wakalingana, atakuwa na gap la alama 4. Kwa hiyo Azam FC mechi yake na Simba itakuwa ni mechi dume kweli kweli, mechi ambayo itaamua nani atakuwa anatengeneza gap zaidi dhidi ya watani zao Young Africa ambao wanahitaji kuweka gap zaidi. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba Abdak Benchikha ameweka wazi kwamba anaotaka ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.